Moja hiyo goli mbili tunahitaji pointi tatu, kwa sababu magoli aliyotuzidi mtani wetu au Yanga anaongoza ligi ni magoli mengi sana Chagamba.
Pointi 3 ni mengi mno. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kikubwa tunahitaji pointi tatu.
Bado mimi nimelipenda nasema ni mwalimu.
Ndio.
Lakini ile penalty mbona kama ile penalty ile halali ile
Ah, penalti halali Chagamba, wala usipepese macho. Halali kabisa, clear.
imepigwa na Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala. Alafu Chagamba nimekwambia Mpanzu mtaje kwa majina yake yote matatu.
Umeiona chuma hiyo? Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu Kibi. Chagamba wewe mnaa kweli mwanangu. Mimi lile goli la tatu lile.
Ile la mwisho.
Lile la mwisho.
Ile rebound imerudi tena ikapelekwa.
Chagamba lile goli limenikumbusha goli la Argentina, goli la pili alofunga Messi.
Sasa ile goli la Selemani Mwalimu. Pasi inatoka kwa Anicet Oura.
Ndio.
Anakuja namna alivyoipokea na namna mimi napendaga golikipa akiteseka.
Ndio. Kafanya utulivu, atakuwa anafukuzia mkataba wa kubaki yule. Maana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kipindi cha pili kwetu sisi kimekuwa bora kuliko kipindi cha kwanza.
Sawa sawa.
Kipindi cha kwanza kulikuwa bora dakika za mwanzo kabla tulia filimbi ilivyoanza, yani dakika ya kwanza Yanga jinsi walivyokuwa wanacheza. Angalia Yanga akitokea pembeni, angalia Yanga akitokea kati. Chagamba, yani ubingwa huu Yanga ndio atashangilia kuliko mara nne alizochukua.
Zote alizochukua. Kwa nini?
Chagamba, huu ukisikia kapita kwenye tundu la sindano.
Ndio huu.
Ndio.
Huyo kijana unayemwona mbele ya kamera ni Miraji Hamisi mara moja mwenyewe alikuwa anajiita Gift Kitambala Bora. Leo mambo yamegeuka kabisa, yani wa nje wa ndani, wa ndani wa nje. Lakini kabla sijakwambia kinachoendelea, nataka nikukumbushe leo ndo tarehe 24 ambapo sisi tulikufahamisha kwamba tutakuwa Goba Center Texas Bar and Night Club. Ndo hapa ambako mimi na Miraji mara moja leo tumetia miguu. Tulikwambia kabisa kwamba tutakuja hapa, tutazungumza kile ambacho tumekishuhudia. Michezo minane yote imechezwa kwa wakati mmoja. Simba akiondoka na ushindi wa goli 3-0. Young African akiondoka na ugoli wa ushindi wa goli 3-0. Kwa kifupi ni kwamba kaka ameondoka na goli 3, mdogo mtu ameondoka na goli 3. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, Gift Kitambala Bora.
Awe.
Miraji, tusiende kwanza huko, tutazungumza baadaye.
Kataa.
Kabla tuende huko tuzungumze kitu kimoja.
Ndio.
Umeondoka na goli 3-0.
Ndio.
Lakini kuna maneno ambayo tulizungumza jana ukasema ya kwamba wewe leo ni siku ambayo utamtaja bingwa.
Ndio.
Sasa kabla hujamtaja bingwa, kwanza umepaona Texas.
Ah, Texas hatari baba.
Hatari eh?
Hatari.
Hatari wake nini kwa mtu ambaye hajafika?
Watu wa Goba wanafaidi.
Watu wa Goba?
Watu wa Goba wanafaidi.
Kipi ambacho umekiona unachokifaidi?
Cha kwanza huduma. Huduma ya Texas ipo vizuri. Ukisikia mteja mfalme Texas kweli mteja mfalme.
Mteja mfalme.
Ya, alafu chochote unachokiagiza ndani ya Texas kinakuja kwa wakati.
Kwa muda.
Sijui unanielewa, kinakuja kwa wakati.
Ndio. Kwa wakati. Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo ukiangalia kwenye huduma zao, ushasoma, ukiangalia ulinzi, ukiangalia vile vile mapokezi ya Texas, mashabiki wa Simba wa Yanga tumepiga sana mpira.
Ndio.
Umeona tumepiga sana mastori ya mpira kwa sababu Chagamba, unajua kwa nini tumepiga sana mpira?
Ndio.
Kwa sababu Chagamba kila neno tunasukuma mpira, kila neno tunasukuma mpira.
Mimi kitu ambacho kimenifurahisha zaidi kwanza, Texas wako kama Azam TV. Yaani mechi zote anakuwekea live, hata ukitaka zote 8 unaona live.
Oya, TV mpaka chooni.
Utachagua wewe unapoka. Lakini kingine kuna utulivu na amani ya watu, yani wanataniana huku wakizingatia kwamba utani ni wa mpira tu.
TV mpaka chooni. Si watu wa mpira.
Utaenda kwa mtu yote utashabikia chochote unachokitaka.
Watu wa mpira, watu wa mpira.
Natamani kama ningekuwa napata maeneo ya kuzungumzia mpira kama haya.
Hatari sana Chagamba. Tutakuja tena Texas.
Chakula chake.
Hatari baba.
Chakula chake.
Bata batani.
Bata batani.
Leo bata batani. Sijui unanielewa.
Bwana, watu wa Goba Center, bila shaka mimi niseme kwamba mnafaidi pakubwa. Kile ambacho mnakipata kutoka Texas ni huduma bora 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 zaidi kuwahi mimi kuziona kwa mazingira kama haya. Lakini kama wewe unafikiri kwamba sisi tunakutania, njoo hapa alafu utashuhudia kile ambacho tunakwambia. Goli 3-0 Mtibwa anakufa.
Ndio.
Ukasema kabisa kwamba ule uwanja cha kwanza na ule mkoa kwani unakuwaga ni mgumu sana kucheza na Mtibwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini leo ameondoka na goli 3-0.
Ndio. Ndio.
Ikianza penalty ya Rushine De Reuck, anakuja anapiga goli nani?
Ndio. Ndio.
Selemani Mwalimu, alafu anakuja Anicet anamalizia, inakuwa 3-0.
Ndio.
Mchezo kwanza kwa upande wako ulikuwa namna gani na umepokeaje matokeo ya leo?
Cha kwanza mchezo ulikuwa chini sana Chagamba. Ukiangalia tulivyopata goli, ushanielewa Chagamba? Yaani kabla goli na tulivyopata goli ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kabla tujapata goli ulikuwa unaona kabisa Mtibwa walikuwa wanaishia mstari wa kati. Tunacheza pembeni, tunacheza kati, tunacheza pembeni. Yaani kwenye njia zote tatu tunashambulia.
Ndio.
Unaona kabisa Kante kwenye utulivu, Yusuf Kagoma kwenye utulivu, Chama Libasse wote kwenye utulivu, Elie Mpanzu kwenye utulivu, Shomari Kapombe anavuka mistari yake miwili.
Ndio. Ndio.
Unaona kabisa Nickson Kibabage anavuka mistari yake miwili.
Ndio.
Unaona kabisa Simba anahitaji goli la mapema. Chagamba, unajua unapopata ushindi wa mapema kwenye uwanja wa ugenini, cha kwanza Chagamba inatuliza tempa ya mchezo.
Timu yako.
Kwa sababu ukija kuangalia Chagamba, ligi ishakuwa katika sehemu ya mtego. Ushanielewa? Sasa Ukienda kipindi cha kwanza bila bila, kipindi cha pili hauwezi jua mwenzako atarudi vipi, ushanielewa?
Kinakuwa kigumu zaidi.
Sasa unavyokwenda kipindi cha kwanza at least 1-0, kipindi cha pili hata kama mwenzako anarudi kwenye ubora, kuna urahisi Chagamba kutetea pointi zako tatu. Maana yake Chagamba unaweza ukaokoa katika ndani ya dakika 45, lakini ukaokoa kwa heshima, ukalinda pointi zako tatu, ukiangalia upo ugenini. Na ukija kuangalia Chagamba sasa hivi sisi tunahitaji pointi tatu. Ushanielewa? Hiyo goli moja, hiyo goli mbili, tunahitaji pointi tatu kwa sababu magoli aliyotuzidi mtani wetu au Yanga anaongoza ligi ni magoli mengi sana Chagamba.
Ndio. Pointi 3. Ni mengi mno. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kikubwa tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo ukiangalia tulivyocheza dakika za mwanzo kabla tujapata goli, unaona kabisa Simba anahitaji goli, Simba anahitaji pointi tatu. Baada ya goli Chagamba tumecheza ovyo sana. Ukiangalia mipira pale kati ilikuwa inapotea ovyo, Yusuf Kagoma Kante alikuwa na utulivu. Ushanielewa? Ukimwangalia Shomari Kapombe alikuwa pewa ile mipira yake ambayo ya kuvuka mstari wa kati kwenda kushambulia kwenye lango la mpinzani.
Upande wake. Ndio.
Ushanielewa? Ukimwangalia Nickson Kibabage mpaka analazimishwa kuchukua kadi ya njano, unamwona kabisa ni mchezaji ambaye hakupapati zile riziki zake. Kwa hiyo tulivyorudi kipindi cha pili tumeenda kupunguza kiungo mkabaji. Ushanielewa? Tukaweka kiungo mshambuliaji. Unaona kabisa kwenye style ya uchezaji tumebadilika.
Ndio.
Tukamwongeza Selemani Mwalimu. Unaona kabisa tumezidi kubadilika kwenye style ya uchezaji. Ndio maana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kipindi cha pili kwetu sisi kimekuwa bora kuliko kipindi cha kwanza.
Sawa sawa.
Kipindi cha kwanza kulikuwa bora dakika za mwanzo kabla tujapata goli. Baada ya goli kiukweli Chagamba tukucheza vizuri. Yeah. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni uwanja mgumu sana Chagamba. Uwanja mgumu sana pale Jamhuri, ushanielewa? Lakini alhamdulillah tumepata goli tatu na tumepata vile vile pointi tatu. Kwa hiyo ni ushindi vile vile wa kujivunia. Na kitu kingine cha kujivunia ndio kitu Chagamba tunachokiongea.
Ndio.
Hakuna ushindi mzuri Chagamba kama usikie striker yako kafunga. Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye tunampenda sana. Na tunapomkosoa ndo tunamjenga. Mpira ni mchezo wa wazi. Hata ukificha madhaifu ya Selemani Mwalimu unaweza kuulizwa mara moja yupo benchi, una striker mmoja inakuwaje anakaa benchi?
Inakuwaje kama kweli huyu ni hatari?
Ushanielewa? Kwa hiyo ukija kuangalia, umeona beki kafunga, kiungo mshambuliaji kafunga, striker kafunga.
Ndio. Ndio. Tuzungumze kwanza goli ambalo mimi nimelipenda ni la Selemani Mwalimu.
Ndio.
Lakini ile penalty mbona kama ile penalty ile halali ile.
Penalti halali Chagamba, wala usipepese macho. Halali kabisa, clear kabisa Chagamba. Wala haina mipango.
Ile haina mipango.
Wala haina mipango Chagamba. Penalti halali, penalti halali kabisa.
Push ile. Sio chakula.
Chagamba ni penalti halali kabisa, wala haina mipango.
Mbona kama nimeona muda jana pale.
We Chagamba umebaika na Mtibwa kuleta udhulumishi. Ushanielewa? Mtibwa si unajua aliwekewa 6-0-1. 6 mwanzo 0 mbele. Suluhu au ushindi. Kwa hiyo lazima watoke kwenye mchezo kwa sababu kile kiasi wakikipata Mtibwa, kwa sababu ile ni motisha, ile ni morali. Kwenye mchezo wa mpira hayo mambo yapo. Messi aliwanunulia wachezaji wenzake wa Argentina baada ya kuingia finali, aliwanunulia iPhone 16 Pro Max.
Kipindi hicho ndio inatoka.
Kwani wao walikuwa na shida?
Hakuwa nazo.
Walikuwa na shida na zile simu, wana mapesa mengi, ila ni kuongeza morali na zawadi anapokupa mkubwa Chagamba ina heshima kubwa sana.
Okay. Sasa Miraji, ile goli la Selemani Mwalimu, pasi inatoka kwa Anicet Oura.
Ndio.
Anakuja namna alivyoipokea na namna mimi napendaga golikipa akiteseka.
Ndio. Kafanya utulivu, atakuwa anafukuzia mkataba wa kubaki yule.
Anafukuzia mkataba.
Wa kubaki.
Lakini mbona haya magoli yake ya kawaida yale?
Chagamba kafanya utulivu mkubwa sana, yani kaenda kuonesha kama ni striker wa aina gani. Chagamba ndo tunarudi pale pale. Chagamba hakuna kitu ambacho kinacholeta faraja kama usikie striker yako kafunga.
Kwenye goli tatu.
Umeona kwenye goli tatu kafunga, afu yeye kaanza kufunga lile goli muhimu la kuondoa pressure. Yaani Selemani Mwalimu mimi nilikuwa natamani lile goli lake lingekuwa la kwanza.
La kwanza kabisa.
La kwanza manake anaenda kutuondoa pressure Selemani Mwalimu Chagamba. Inaleta faraja, inaleta burudani.
Goli la Anicet Miraji, mimi kuna jambo limenifurahisha.
Ndio.
Goli lenyewe ndio hili hapa hili. Imepigwa na Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibi Sawala. Alafu Chagamba nimekwambia Mpanzu mtaje kwa majina yake yote matatu.
Umeiona chuma hiyo? Elie Mpanzu Kibi Sawala.
Elie Mpanzu Kibi Sawala. Unaweza au unaweza kumuita Li Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibi Sawala.
Zamani ukamwita Elie Mpanzu.
Fundi wa mpira ya Chagamba.
Goli lake mlionaje?
Bonge la goli Chagamba.
La Anicet. Maana ametouch mara moja tu.
Na wale si walijua offside.
Wakaitegea.
Wakategea wakajua offside. Ushanielewa Chagamba, wanatafuta sababu.
Ya kuonekana kama
Chagamba. Ya Chagamba tumepata ushindi uliokuwa mzuri, lakini ukija kuangalia ligi ishaisha.
Ligi ishaisha.
Ligi ishaisha.
Na Miraji ulisema kwamba leo hii ndio siku yako rasmi ya kumtaja bingwa ni nani wa ligi kuu. Twende kazi. Simba kafumua mtu, Yanga kafumua mtu. Na ha?
Bingwa Yanga. Bingwa Yanga.
Bingwa Yanga eh? Umekubali? Sasa kabla
Nimekubali. Kwenye hii michezo miwili iliyobaki sioni kama kuna timu ya kumsimamisha Yanga hapa.
Sasa Miraji, ukiona adui yako amefanya kitu kama hicho, unatakiwa useme huko unanyosha mikono yote miwili juu. Nyosha mikono juu, sema bingwa Yanga.
Anampigia makofi tu.
Kwamba champion Yanga.
Champion Yanga. Mimi nishampa kombe.
Kwa mfano kama ndo ikitokea unachokizungumza kwamba Young African akauchukua ubingwa, utakuwa namna gani kwake?
Tusubiri kadari. Chagamba, Yanga kachukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Sijui unanielewa, anafukuzia ubingwa wake wa tano.
Ndio.
Miraji mara moja ni shampa Yanga ubingwa wa tano.
Sawa.
Ndio.
Ndio.
Chagamba mara nne tumeona Yanga jinsi alivyokuwa anashangilia ubingwa. Lakini nakwambiaje, ushangiliaji ubingwa wa hii mara tano msimu huu wa tano Yanga akikabidhiwa kombe, Chagamba unavunja rekodi hizi nne.
Kwa nini uvunje rekodi?
Chagamba Ally Kamwe katoa machozi leo Amani pale. Sasa unatoa machozi mbele ya Azam, unafikiri nyuma ya pazia kuna nini?
Kwa Yanga anastahili kwamba huu sasa ndio ushangilie kweli.
Aya, Chagamba, yani ubingwa huu Yanga ndo atashangilia kuliko mara nne alizochukua.
Zote alizochukua. Kwa nini?
Chagamba, huu ukisikia kapita kwenye tundu la sindano.
Ndio huu.
Ndio ubingwa huu.
Kwa nini imekuwaje? Kuna sehemu mlikuwa mmemtega?
Kamuuliza Ally Kamwe, kwa nini baada ya goli la kwanza umetoa machozi?
Kwamba ulikuwa ndio ubingwa mgumu.
Atakupa majibu. Chagamba, wewe unafanya masiala. Ubingwa huu nimeutoa mimi tu, lakini Chagamba kwenye michezo miwili. Kwenye michezo miwili. Wewe Chagamba jiulize kitu kimoja. Simba anafunga goli la tatu, mashabiki wanashangilia na matokeo ya Amani wanayo. Kwa nini wanashangilia? Kwa nini wasio wanyonge? Wanajua inawezekana. Kwani Yanga sikapoteza kwa Dodoma Jiji?
Ndio.
Kwani Yanga kapoteza kwa Azam?
Hapana.
Yanga kapoteza kwa Simba?
Hapana.
Sikapoteza kwa Dodoma Jiji? Wanaamini inawezekana kwa TRA au kwa JKT. Lakini kwa takwimu zangu mimi sioni wa kumsimamisha Yanga.
Wa kumzuia.
Yaani matumaini yalikuwepo mchezo wa leo kwa Azam. Na umeona Chagamba, mimi Chagamba nilikwambia Azam ana makosa mengi sana.
Sawa, ngoja kabla hujaenda huko Miraji, mbona kama una hasira leo?
Sio hasira. Sio hasira kwa sababu Chagamba kile kitu nilichokiongea nilitukanwa sana na mashabiki wa Azam.
Nataka Sawa, sawa. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho kimenifurahisha. Hii ndio ligi yetu hii.
Ndio.
Baada ya mchezo nambari 28.
Ndio.
Umeangalia wa nafasi ya 16 na pointi ngapi na nafasi ya 18? Hebu angalia huu tofauti hapa.
Huyo Kinokleni shughuli imeisha.
Umeona utofauti wa nafasi 10?
Nimeona.
Yaani ili
Huyu matumaini bado anayo. Yaani hapa ndo mmoja tayari.
lakini yaani tukubaliane kwamba KMC bye.
Lakini 15, 16, 17 mpaka yani wa 12, wa 13, wa 14.
Damu itamwagika. Wa 15.
Yaani Chagamba ukiangalia vizuri hata namba 10 haipo salama. Hata Namungo haipo salama.
Hata namba 10. Kama likitokea lolote. Sasa Miraji, tuhamie kwenye mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana. Young African akimkaribisha Azam, Guantanamo Bay, Amani Complex.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amekula chuma hizi sema tatu.
Ndio. Tatu goli nyingi.
Bila goli lolote la kurudisha.
Tatu goli nyingi kwangu.
Tuulizane sasa. Tuulizane. Je, ili kile ambacho tulikiona Mwanza kina utofauti gani na hichi cha leo?
Cha kwanza Yanga ameenda kuboresha kwenye safu yake ya ushambuliaji.
Sawa.
Ushanelewa? Maana yake safu yake ya ushambuliaji leo Yanga ilikuwa ina makali sana. Ushanelewa? Kweli kapunguza baadhi ya makosa kwa sababu ukimwangalia Pacome leo sio Pacome yule alocheza Mwanza.
Wa Mwanza.
Ukimwangalia Prince Dube sio yule. Ukimwangalia Depu sio yule.
Alicheza Mwanza.
Leo kaongeza Hussein Shabalala, si ndio? Ya Ukwasi alikuwa chini, wale Chagamba tusidanganyane. Mimi nimeongea Chagamba.
Ndio.
Ya Ukwasi ya kucheza Mwanza kwa sababu ni majeraha, kwa taarifa nilizozipata za ndani, umeona aliumia kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Hata leo umemwona ya Ukwasi haipo vizuri, si ndio? Lakini Chagamba kuna wachezaji leo wameamka vizuri kwenye safu ya ushambuliaji na wameenda kupunguza baadhi ya makosa kwenye kutumia nafasi, ndio maana umeziona goli tatu.
Ndio.
Na vile vile ukija kuangalia Chagamba, Azam ana makosa mengi sana kwenye kuzuia, si ndio? Lakini Chagamba leo kidogo kajitahidi kwenye kuzuia.
Yaani leo Azam kajitahidi.
Yule Twalibu Nuru, yule mchezaji yule Twalibu Nuru, yule mtu kazi.
Yule mchezaji. Alichokionyesha leo.
Yule mtu kazi. Yaani Chagamba leo Twalibu Nuru kaamka vizuri. Asingeamka vizuri kama Mwanza leo alikuwa anakula mkono mmoja weka juu. Alafu ndo angeniamini. Mimi nakwambiaje Chagamba, hakuna kitu ambacho mimi nakitamani kama fainali ya CRDB Azam acheze kama alivyocheza na Yanga michezo yote miwili.
Hiyo yote miwili.
Alafu mimi nikuoneshe. Nampa 5.
Sawa. Kwenye goli tatu umelipenda lipi? Umelipenda la nani? Mimi nimelipenda lile la Ibrahim Bacca. Kwa sababu pasi ya kwanza inatoka kwa Okelo inaenda kwa Dube.
La Ibrahim Bacca. Hilo jina niliitwa juzi kati hapa.
Uliitwa Ibrahim Bacca.
Ila leo limefutika. Hata Gift Kitambala bora, leo limefutika.
Sawa. Imekwaje?
Sijaelewa.
Hawakuiti tena.
Niti tena mashabiki wangu sijaelewa.
Sawa. Umelipenda goli lipi? Goli lipi?
Katika yale matatu. Chagamba wewe mnaa wewe.
Mimi nataka nijue tu lipi.
Chagamba wewe mnaa kweli mwanangu. Mimi lile goli la tatu lile.
Ile la mwisho.
Lile la mwisho.
Ile rebound imerudi tena ikapelekwa.
Chagamba lile goli limenikumbusha goli la Argentina, goli la pili alofunga Messi.
Ila juzi.
La juzi lile.
Iligongwa akarudisha tena.
Inaitwa utatoa utoi.
Unatoa mwisho wa siku.
Unatoa ndo ile Chagamba.
We.
Wafuatu wameenda kukausha mechi. Pacome anaenda kuwajibu wale mashabiki ambao walikuwa wanampigia sana kelele akiwepo Miraji mara moja. Anaenda kufanyia hivi kimya.
Kwamba kaeni kimya wote. Haya Miraji ndio Yanga anashinda na nyie mnashinda. Inakuwaje?
Chagamba kiukweli kwa mimi, si ndio? TRA, JKT, Sioni hapa timu ya kumsimamisha Yanga. Shanaelewa? Lakini Chagamba ukiuangalia mchezo wa leo, si ndio? Chagamba unaona kabisa Yanga kweli alikuwa anahitaji pointi 3. Sijui unanielewa? Chagamba angalia filimbi ilivyoanza, yani dakika ya kwanza Yanga jinsi walivyokuwa wanacheza. Angalia Yanga akitokea pembeni, angalia Yanga akitokea kati. Chagamba unajua kuna kipindi unaweza kujiuliza Yanga wameenda kutumia maseka wawili, si ndio? Lakini pale kati, si ndio? So anaweza kwenda kuacha gap kubwa sana kwa sababu Prince Dube kila muda ataingia ndani. Nani akwenda kumwangalia Depu? Maana yake atamkabidhi majukumu makubwa sana. Umeona Duke Abuya, Pacome na hawa wanatokea pembeni, lakini mwangalie leo Prince Dube. Chagamba anatokea nje ya boksi, ana hatari, anaingia ndani ya boksi ana hatari. Alafu leo Prince Dube ndio kaenda kuambia Azam mlifanya makosa sana mimi kuniacha.
Ai.
Mimi kama mtanizuia kuto kufunga, lakini mimi naenda kwa assist.
Maana yake chochote atafanya
Prince Dube goli la kwanza na assist nani?
yeye mwenyewe.
Sasa goli la pili Chagamba, na ilikuwa hivyo wapige msumari wa nne.
Kutoka kwa Okero kwa Dube, Dube
Chagamba mimi nakwambia ukweli ndio tunarudi pale pale. Azam tuliwasifu Mwanza kwa sababu si ndio wamepata matokeo, lakini kiuhalisia Azam Mwanza alikuwa na makosa mengi kuliko huyo aliyofungwa, kwa sababu makosa ya Yanga kuto kutumia nafasi.
walipata ushindi.
Umeona? Makosa ya Azam anazuia ovyo, si ndio? Ingawa akashinda goli nyingi, lakini hata nyuma palikuwa ovyo. Angalia leo Pascal Msindo alikuwepo na walienda kuzidisha makosa zaidi kwenda kwa watu wawili, kwenda kumtoa Ngita, kwenda kumtoa na kwenda kumtoa mkongwe pale Himid Mao. Ndio ameenda kuua timu kabisa. Himid Mao alivyokuwepo pale chini, si ndio Chagamba? Unaona kabisa anarudi mpaka kwa Nuru, anaenda kumpa, anaenda kumsaidiana naye.
Kusaidiana naye chini
Sijui unanielewa? Haya, angalia baada ya kutoka kuingia Yahya bin Zaidi. Yahya bin Zaidi ni mchezaji ndio anapenda kukaba, lakini anapenda kucheza na viungo wawili. Manake awe na Faisali mbele, awe kati au awe nyuma. Utamuona Yahya bin Zaidi. Lakini anapokuwa kama Faisali, afu yeye unamweka kama ndio kiungo mkabaji, au unamweka na mchezaji kama Sergio Kanuti, ni mchezaji ambaye hana disiplini.
kwa kumtegemea peke yake.
Umeona kwenye tempa ya mchezo ni ngumu sana kumuona Yahya bin Zaidi. Lazima umweke na mkongwe kama Himid Mao. Sasa Himid Mao anatoka, timu imeenda kufa pale kati. Sasa mwangalie Duke alivyokuwa anazunguruka, mwangalie Prince Dube, mwangalie Maxi Nzengeli, mwangalie Pacome, anaenda kuamua mechi.
Miraji leo anakuita nani sasa baada ya kukunyima jina la Gift Kitambala Bora, Ibrahim Bacca, anakuita nani sasa?
Leo nitasikiliza mashabiki wangu kwa sababu mimi ya majina mashabiki ndo wananipa. Sasa tusubiri baada ya interview watanipa jina gani.
Bwana, huyu alikuwa Miraji mara moja na hapa tuko Texas Goba Center kabisa. Tulikuahidi tutakuja hapa, kuna ambacho walikiahidi wao kutukabidhi kama mchango wa watoto yatima. Ila wakatuambia kwamba mnatakiwa mfike Goba tuwakabidhi kwa mikono yetu tuzungumze mpira hapa. Shukrani sana kwa kutufuatilia kutoka Texas Goba Center.